Iliyopita Young Africans alifuzu kuelekea hatua inayofuata mchezo mmoja kabla dhidi ya Belouizdad, akapata matokeo, akaenda Cairo, akarelax.
210.
Lakini safari hii sasa Young Africans anakwenda kuitafuta nafasi ya kuelekea robo fainali akiwa nyumbani, kwa sababu kwenye michezo ile mingine Young Africans walikuwa wanamaliza Dar es Salaam, unaenda na TP Mazembe kama shirikisho kule, mambo tayari yashamalizika huko, anaenda anapata ushindi, ana top the group shirikisho, anakwenda. Marumo Gallants pia robo fainali ilianzia hapa, akaenda akamalizia kule, yani kwa zinaenda hivyo, lakini ni michezo ya kimaamuzi zaidi ya mwisho ambayo Simba amewahi kuionja hii ladha dhidi ya AS Vita, yani ya kufuzu kwamba mechi ya mwisho nyumbani tunafuzu tunaelekea. Yanga anaenda kupata hiyo test hivi sasa dhidi ya MC Alger. Rashid.
Of course unajua kwanza kuanza away na kumaliza nyumbani, hiyo ni character ya timu kubwa. Yaani ukishakuwa na hiyo sifa kwamba unamaliza michezo nyumbani, maanake wewe tayari wewe ni mkubwa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatazamwa. Yaani kumaliza michezo nyumbani ya group stage huwa sio kwa bahati mbaya. It's all about calculation numbers ambazo wewe umezikusanya na kwenye huo ukubwa ambao wewe unapewa. Si unanielewa? Na ndio maana wakubwa wote huwa wanamaliza mechi nyumbani. Si unanielewa? Kwenye means hiyo maana yake Young Africans ana hilo daraja na hiyo sifa anayo kwenye kile ambacho amekifanya last season kwenye Champions League na this season. Na ndio maana nakwambia mara zote napenda kurudia hii kauli. Young Africans ana act like a timu ambayo imeshiriki Champions League miaka 7, 8, 9, 10 mfululizo. Kumbe ni timu ambayo imeshiriki miaka miwili Champions League baada ya kupumzika kwenye takriban miaka 25 nyuma, si ndio?
Yes.
Lakini kwenye hiyo kipindi ambacho yeye amepumzika, kwenye hii miaka miwili ambayo ameshiriki, amejifunza vitu vingi sana ambavyo vinaendana na kasi ya teknolojia iliyokuwepo na huo ukubwa ambao ameupata kwenye hii miaka miwili. Kuna vitu anavifanya unasema yes, hii ni timu ambayo pengine inastahili kufika mahala pakubwa zaidi kuliko hapa ilipo. Quality organization ya management, kubehave kwenye mechi tofauti tofauti. Angalia sasa hivi MC Alger anakuja kukabiliana na Young Africans. For experience MC Alger ni wakubwa kuliko Young Africans, lakini angalia nani mwenye hofu kati ya Yanga na MC Alger. MC Alger anaonekana kuwa na hofu sana dhidi ya Young Africans Yani ana hofu kubwa dhidi ya Young Africans, lakini hii hofu imetengenezwa na well performance ambao walikuwa nao last season, quality players ambao wanao, well organized kwa leadership ambao wanao, ndio kitu ambacho pia kinaleta tafulani kwa mpinzani.
Akiingia kwenye tanuru la moto. Sawa, tunajua tutakuja kuangazia zaidi kesho kutwa pia kwa ajili ya kuangazia kuhusiana na huu mchezo ambao Eh?
Unatamani matokeo yaweje? Unatamani matokeo yaweje?
Kaka, hutaki safari? Kama hutaki sema.
Basi bana. Umetumia pakubwa sana. Yanga anashinda 4 kama kwa Belouizdad. 4 o'clock in the morning.
Wewe ufurahia kurejea kwa ligi kuu?
Kweli.
Sasa nini?
Mzize 2, Max 1, Pacome 1. 4. Yanga anashinda 4. 4-0.
Sawa.
4-0.